Yeah.
Kuwafata Rivers United bila shaka baada ya kupoteza dhidi ya Mtani, bila shaka kwa ujumla wachezaji watakuwa wameamka usingizini, manake Rivers United nao pia wana kisasi hawa wawili.
Yeah.
Ni lazima hili tulitazame.
Yeah.
Baada ya kupoteza, pengine imeleta mwamko gani kwa wachezaji, na mechi ambayo inafuata pia si mechi ya kuchukulia poa.
Yeah.
Mwakisu.
Yeah. Unajua Yanga wameshakutana na situation kama hii msimu huu kwa sababu walifungwa dhidi ya IF na baada ya hapo wakajibu mapigo.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mechi ambayo wachezaji wanajua kwamba ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu kama watafanikiwa kuitoa Rivers United watakwenda katika hatua ya nusu fainali na mashindano haya ya kombe la shirikisho. Ukiwatazama Yanga jinsi wanavyocheza, wanacheza kwa hali kubwa sana. Wachezaji wanatambua namna ya kucheza dhidi ya wapinzani wao.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi fulani ngumu, ni lazima Yanga waingie kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu Rivers waliweza kuwafunga katika mchezo ule wa klabu bingwa barani Afrika, michezo ile ya awali nyumbani na ugenini.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni mechi ambayo inakwenda kuchezwa na Nigeria, sehemu ambayo imejaa visa vingi pia vya nje ya uwanja, kitu ambacho Yanga ni lazima watajiandaa navyo kwa sababu kucheza Nigeria, sehemu ambayo soka la Afrika imesheheni vituko vya nje ya uwanja, unaona kabisa kwamba si sehemu salama.
Na hicho unachokizungumza, hata mechi pia iliyopita dhidi ya Yanga pia si ilikuwa hivyo hivyo pia, vimbwanga na vituko vibweka vya hapa na pale.
Sana sana sana, yani ni vibweka vingi sana, ushirikina, kusumbuliwa katika baadhi ya maeneo, mfano kama Enyimba jinsi ambavyo ilivyokuwa ikicheza kule katika mji wa Aba, uwanja si mzuri, mvua inanyesha.
Yeah.
Kwa hiyo kuna matukio.
Kuna mtu anabainisha, nasikia baadhi.